Takatifu, the Holy Week ambaye Yesu Kristo aliingia Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tutajifunza kabla aingie Jerusalem, Yesu alipredict kifo chake. Before the triumph entry into Jerusalem, Jesus Christ alikaa na wanafunzi wake na akapredict kifo chake, akapredict jinsi atakufa, jinsi ataumia, jinsi atateswa. Now, kabla hatujasoma the prediction of the death of Jesus Christ, ningependa tujue Yesu ni nani. Amen. Ningependa tuone Yesu anajionyesha kama nani. So tutaanza kuona Yesu mara ya kwanza kama mwanadamu. Jesus Christ as a man. Utaandika verses kidogo jinsi alijionyesha kama mwanadamu. John chapter 8 verse 39 to 40. John chapter 8 verse 39 to 40. He called himself a man. He called himself a man. Mwenyewe alijiita nani? Mwanadamu. Iko katika Yohana 8:39 hadi 40. Ukisoma Timotheo ya kwanza mlango wa 2 mstari wa 5, unaona the man between men and God. Unamuona yeye ni mwanadamu katikati ya wanadamu na Mungu, a mediator. So hiyo inaeleza Yesu kama mwanadamu. Tunaona ya kwamba Jesus Christ was also a human being. One, he called himself a man in the Bible, the book of John chapter 8 verse 39 to verse 40. Now tunaona ya kwamba pia Biblia katika 1 Timothy 2:5 inasema he is a man between men and God. So the Bible also is mentioning Jesus as a man. Number 2, Jesus Christ as the Son of God. Yesu Kristo kama mtoto wa Mungu. Wengine wanapinga mila wasema hebu toa basi nayo sema Yesu ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunayoona Jesus Christ as the Son of God. Matthew chapter 16 verse 15 to 16. Matthew 16 verse 15 and 16. Peter called him the Son of the living God. Tunaona Petero katika Mathayo 16 mlango wa 15 na mstari Mathayo mlango wa 15 mstari wa 10 na Mathayo mlango wa 16 mstari wa 15 na 16. Tunaona Peter anamuita Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Another point katika Luka 1:35, Luke 1:35. The angel told Mary Jesus will be called the Son of God. Malaika anapokuja kupatia Mama Maria habari ya kupata Yesu, anamwambia na huyo mtoto ataitwa mtoto wa Mungu. That is in Luke 1:35. Hizo vitabu hatusomi ile saa hii, maana tuna define tu kwanza tujue Yesu alionekana kivipi. Now, in Hebrews chapter 1 verse 2, God speaks to us through his Son. Hebrews inasema God speaks to us through his Son, who is Jesus Christ. So tunaona Biblia inatambua Yesu kama mwana wa Mungu. Na tumeona tena imetambua Yesu kama mwanadamu, kama wewe. Another point number 3, Jesus Christ as God in human. Jesus Christ as God in human. Yesu Kristo kama Mungu ndani ya mwanadamu.
Yesu Kristo ni Mungu ndani ya mwanadamu. Tumeona Yesu Kristo ni mwanadamu. Tumeona Yesu Kristo ni mtoto wa Mungu. Sasa tena tunaona Yesu Kristo ni Mungu ndani ya mwanadamu. Matthew chapter 1 verse 23 inasema they should call him Emmanuel. Watamuita Emmanuel. Emmanuel means God with us. So when you are with Jesus, you are with God. That is Matthew chapter 1 verse 23. John chapter 1 verse 1 inasema God with him. Who is him? Jesus. It means God was with Jesus. So God was working in Jesus, through Jesus. John chapter 5 verse 18. Hapo Yesu mwenyewe alijilinganisha na Mungu. He called himself equal with God by calling himself Father. He is our Father, Jesus Christ. He said he is equal with our Father. So there is no other way to see God without Jesus. Hakuna njia ingine kumuona Mungu bila Yesu. Kwa hivyo wewe ukimuona Mungu bila Yesu, hujamuona nani? Yafaa umuone Yesu kwanza ndiposa muone Mungu. Now, the last point. Jesus as our brother. Jesus as our brother. Tuone Yesu kama ndugu yetu. John chapter 20 verse 17. John chapter 20 verse 17. Anapoongea anasema to my brethren, kwa mandugu zangu. Yohana 20 mstari wa 17. Yesu anapoongea, he calls us my brethren, to my brethren, to my brothers. Another point katika Romans chapter 8 verse 29. Romans chapter 8 verse 29. Jesus Christ is our firstborn. Romans chapter 8 verse 29 inamuita kama our firstborn, mtoto wetu wa kwanza kwa Mungu Baba. So Jesus is our brother. Jesus is our brother. Hebrews 2. Hebrews 2 verse 11 to 12. Not ashamed to call us brothers. Hakuwa na aibu kutuita sisi ni mandugu zangu. Hello? So we see Jesus as our brother, Jesus as God in him, Jesus as the Son of God, and Jesus as a man. Now, tukianza kusoma yale anaongea, akiongea tunajua who is speaking. Tunaelewa anaongea kama mwanadamu na anaongea kama Mungu ndani mwake na anaongea kama ndugu yetu. Are we together? Now, that's how now we define Jesus. Now we go back to our topic today, which was the prediction. Jesus' death prediction. Jesus' death prediction. Jesus' death prediction. Ufunuo ama utabiri wa kifo cha nani? Cha Yesu Kristo. Na Yesu sio yeye peke yake wa kutabiri kifo chake. Kuna nabii ambaye anaitwa Isaya. I think Isaiah 54 or 53. Alipredict the death of the servant, the Messiah. Akasema jinsi atateswa, atauawa kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu na atafufuka. Praise God. So that was also the prediction of the death of Jesus Christ. But today we are only going to deal with Jesus Christ himself. Yeye mwenyewe alitabiri kifo chake. Msomaji, utanifungulia kitabu cha Marko mlango wa 8 mstari wa 31.
Mark chapter 8 verse 31 to 38. Mark 8:31. Apewe microphone mwenye amepata.
Maandiko inasema hivi:
Oh yes.
akaanza kuwafundisha kwamba imepasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kutawaliwa na wazee na wakuu na makuhani na waandishi na kuuawa na baada ya siku tatu kufufuka.
Endelea.
32. Naye alikuwa akinena neno hilo waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. 33. Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawezi yaliyo ya Mungu bali wanadamu. 34. Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anitafute.
Endelea. 35.
35. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili ya injili yangu na kwa ajili ya injili huyo ataislamisha. 36. Kwa kuwa itamfaidi mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? 37. Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Maana kila atakayeionea haya mimi na neno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Bwana wake pamoja na malaika watakatifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu hapa anaongea maneno yaliyo mazito sana, lakini ukisoma kama hadithi hautaelewa kama ni maneno yaliyo mazito. Haya ni maneno ambayo yanahusu kifo cha Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka anautaja msalaba, kwani kuna mtu ambaye amemwambia utasulubiwa. Kulikuwa na mtu ameambia Yesu utakuja kusulubiwa, ama kila mtu aubebe msalaba. Hakuna mtu aliyemwambia, lakini maandiko yalikuwa yanatabiri hivyo. Kwa hivyo hapa Yesu Kristo ana reveal jinsi atakavyoteswa, jinsi atakavyojiwekelea msalaba na kwenda kusulubishwa kwa sababu ya mwana wa Adamu ambayo ni mimi na wewe. Na bado anaambia hawa waliokuwa pamoja na yeye, anaambia ya kwamba yeyote atakayewacha yake na aifuate yangu, aitwike msalaba wake na anifuate, ataokoa nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo it is simply that ukiwacha ya ulimwengu na ufuate Yesu, utaokoa nafsi yako. Ukiwacha yote yanayokusumbua na umtazamia Yesu, Yesu ndiyo suluhisho. That's the only meaning what Jesus was telling people. Now, hapa tunaona the implications of the death of his followers. Now, what does the cross imply to the followers of Jesus Christ? It implies that Christians will have to suffer. Unajua kuacha yale mazuri, yale ambayo unaenjoy, kufuata ya Yesu ni ngumu sana. Like just an example, like today, it's a Sunday. Umepata pesa yako, ilifaa ulale, uende kwa sherehe, si ndio? Uende Uhuru Park, si ndio? Simseme yes.
Uende uenjoy, uende utembelee watu wako, lakini umejinyima ukasema wacha niende mtafuta nani? Mungu. That's what is called by surrender. You surrender the earthly thing, you follow Jesus. Unaacha dunia, ufuate nani? Yesu. Kuna uwezekano wengine walikuwa wamealikwa harusi, wengine walikuwa wamealikwa kwa chama, wengine walikuwa wamealikwa kwa birthday, kwa sherehe ya dunia, lakini ameona ya kwamba mimi siendi, wacha niende nimtukuze nani? Mungu.